Mkapa hawatoki. Leo ndio leo. Kikosi cha Simba dhidi ya Raja Casablanca. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa asubuhi hii ya leo ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Simba, wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika, ambao leo siku ya Jumamosi majira ya saa 1 kamili za jioni wanatarajiwa kushuka katika uga wa dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kuvaana na kikosi cha Raja Casablanca kutokea kule nchini Morocco katika mchezo wa hatua ya makundi, mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambao kama ambavyo nimekuambia unatarajiwa kupigwa pale kwenye uga wa dimba la Benjamin Mkapa. Kabla ya kukutajia kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, nikukumbushe tu mpaka sasa kwenye msimamo wa kundi C la ligi ya mabingwa Afrika ambalo Simba na Raja Casablanca wanapatikana, vinara wa kundi hilo ni kikosi cha Raja Casablanca ambao wao wamefanikiwa kupata ushindi mnono nyumbani katika mchezo wao wa kwanza wakiibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya kikosi cha Vipers FC kutokea nchini Uganda, wakati nafasi ya pili ikiwa inakamatiwa na kikosi cha Horoya AC kutokea nchini Guinea ambacho kiliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba Jumamosi iliyopita. Nafasi ya tatu ni kwa Simba ambao hawana alama yoyote sawasawa na kikosi cha Vipers FC kutoka Uganda, lakini wanapishana kwa idadi ya mabao ya kufungwa na kufunga. Sasa nikutajie kikosi cha Simba ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo pale katika uga wa Benjamin Mkapa, ambapo kauli mbiu yao ni kwa Mkapa hatoki mtu, wakikumbusha kwamba Al Ahli aliwahi kufa, Nkana aliwahi kufa, AS Vita aliwahi kufa na hata Raja Casablanca atakufa. Nambari 1 golini ataanza Aishi Salum Manula, nambari 2 ni Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein Tshabalala, 4 na 5 ni Henock Inonga Baka pamoja naye Joash Onyango. Nambari 6 kufuatia kukosekana kwa Sadio Kanouté leo hii pacha katika kiungo wa ulinzi wanatarajiwa kuanza Mzamiru Yassin pamoja na Ismail Sawadogo. Mzamiru Yassin akiwa nambari 6, nambari 7 anatarajiwa kuanza Pape Ousmane Sakho. Nambari 8 ni Ismail Sawadogo. Nambari 9 ni Jean Baleke, striker force kutoka Demokrasia ya Kongo. Nambari 10 ni Saido Ntibazonkiza ambaye alikosekana katika mchezo dhidi ya Horoya. 11 ni Clatous Chota Chama. Endelea kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele na kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya.